Okay, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Tony na leo ni siku nyingine tena nakuletea zile story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikusihi tu wewe mwanafamilia wa Line Plus Media, kama bado hujasubscribe hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia kama tayari umesha subscribe, super sana kwa sababu unatusupport sana sisi Line Plus Media, lakini na sisi pia hatutokuangusha kuhakikisha kwamba tunakuletea zile story zote ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Na leo bwana, nimekuletea story hii hapa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ikimhusisha Diamond Platnumz na Jamii Forums. Kupitia mtandao wa Jamii Forums wao wameposti kwamba Tanzania tuna feli wapi kuhusiana na wasanii wetu kusainia katika label za kimataifa. By the way, huu mjadala umekuja baada ya Ayra Starr, msanii kutoka Nigeria, kusainiwa na record label mpya ya Roc Nation. By the way, pia kuna licha ya Ayra Starr kusajiliwa Roc Nation, pia bado yupo kwenye Mavin Records ambayo inasimamiwa na msanii ambaye kutoka Nigeria. Sasa kuna mjadala ambao umezuka kupitia mtandao wa Jamii Forums kule Instagram. Wao wamesema kwamba Tanzania tunafeli wapi kwa sababu wasanii wetu huwa bado hawajasainiwa kwenye record label za kimataifa. Mfano kuna Roc Nation, lakini pia kuna Wena Music na vitu kama hivyo. Sasa huu mjadala bwana ukamuibua Diamond Platnumz, akaona isiwe shida, ngoja kwanza nitoe yale ambayo ninayo moyoni. Sasa kupitia comment ambayo ame comment Diamond Platnumz kwenye page ya Jamii Forums, amesema kwamba lebo ya kimataifa kwako ni zipi? Labda nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1 na Roc Nation wakaniofa dola 250,000 ambayo ni sawa kama na milioni 675, nikakataa. Lakini Wena wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5, nikasaini na Wena na ndio na hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe Wena ni lebo ya Mtoni Mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. So hiyo ndio comment ambayo Diamond Platnumz amecomment kuhusiana na issue ambayo Jamii Forums waliposti kupitia mtandao wa Instagram kwamba tunafeli wapi wasanii wetu hawasainii kwenye record label za kimataifa. So mwenetu ni kama vile ametoa ya moyoni. Najua watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia Diamond Platnumz walikuwa hawajui hili swala ambalo linaendelea. Walikuwa wanajua Diamond Platnumz amesainiwa na Wena na anafanya nao kazi, lakini hawajui kiasi gani ambacho wanaingiza. Lakini Diamond hakuishia hapo. Kuna mshikaji mmoja naye alikuja ku comment akasema kwamba kama Diamond Platnumz naye amekurupuka kuja comment kwenye hii issue na kusema kwamba yeye amejumuisha wasanii wote kiujumla, sio Diamond peke yake. Diamond hakuishia hapo, akaendelea kumjibu na kusema kwamba basi kama ingekuwa ni hivyo angeweka picha zao au wasanii wengine, sio kusema kwamba wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, maana yake mimi na hao wote wengine ambao amewajumuisha. So Diamond Platnumz amewatolea uvivu wa Jamii Forums kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea, na kwamba Diamond Platnumz yeye sio kwamba hajasainiwa kwenye record label za kimataifa. So hata hiyo recognition ambayo amesainiwa Ayra Starr, Diamond pia walimfuata na kutaka kumsaini Diamond Platnumz kwa dola 250,000 kibongobongo kama milioni 600 hivi na 75, lakini Diamond alikataa na kuona kwamba haina maslahi kwake. So ilikuwa ni vizuri pia kwa sababu Wena wamekuja, huenda kama angeweza kusaini kwenye record label ya Roc Nation, huenda pia Diamond Platnumz asingesainiwa na Wena kama msanii wao. Kumbuka pia Wena wana wasanii wengi wakubwa akiwemo Ed Sheeran na wasanii wengi wakubwa ambao wanasimamia wasanii duniani kote. Tunaona hata kwenye page ya Wena tunaona posti zao, lakini pia wanamsaidia Diamond kukutana na watu mbalimbali. Hata pia Diamond tunajua kwamba amefanya show na amefanya show pale Manchester, show nyingine nyingi ambazo Diamond Platnumz amefanya. So nini maoni yako juu ya hili ambalo linaendelea kwa Diamond Platnumz na kusainiwa katika record label ya Wena na kulipwa dola milioni 5 sana kama na bilioni 13.5 za Kitanzania? Je, unadhani ni kweli Diamond Platnumz analipwa pesa hiyo? Lakini pia unadhani Diamond Platnumz amekataa dili ambalo angesainiwa kwa dola 250,000 pale Roc Nation na Ayra Starr, unadhani tutakuwa wanamlipa kiasi gani pale Roc Nation? Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea na Diamond Platnumz kucomment? Wengi wao wanasema kwamba Diamond Platnumz amekurupuka kucomment hili swala ambalo linaendelea, huenda ikawa watu hawajamlenga yeye, lakini mwenyewe alisema kwamba wamlenga yeye kwa sababu hata kwenye picha ya poster pale wameweka picha ya Diamond Platnumz na Harmonize.
So kwa nini Harmonize hajaja kucomment? Kuna ukweli wote juu ya Harmonize? Lakini pia nikukumbushe kwamba Vanessa Mdee pia alishawahi kusainiwa na Universal, na baada ya yule mkataba kuisha ndo alitangazaga kustaafu muziki. Lakini pia nikukumbushe kwamba Salama Sikia alishawahi kusema kwamba kuna msanii ambaye ameacha muziki kwa sababu ya record label ya kimataifa, ilimsababisha record label ya kimataifa yeye kuacha muziki kwa lazima, kwa sababu alisainiwa kwa hela ndefu, lakini zile hela zote alizitumia kwa matumizi yake binafsi. Hajui kwamba watu walikuwa wamewekeza pale, so yeye akaamua kuacha muziki. Sasa sijajua kwamba yeye binafsi alimkusudia ule ujumbe umfikie Vanessa Mdee au ni vipi, lakini msanii ambaye mimi binafsi najua ambaye ameacha muziki ni Vanessa Mdee. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kunaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi? Drop comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe pia usahau kuSUBSCRIBE, bonyeza hicho kitufe chekundu ambacho kama unachokiona kwenye screen yako hapo chini, bonyeza hicho kitufe, lakini pia usahau ku turn on notification pale ambapo tuna post habari zetu kila siku, basi unakuwa wa kwanza kuzipata. Pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV kule TikTok pamoja na Instagram pamoja na X ambapo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Mimi sina la zaidi, I'm out.